116, wastani wa mipira 139 kila mechi. Kwa hiyo ukijipanga vizuri, mtego mmoja wapo ni huu. Hana mtego mwingine mwalimu Steve Barker. Nitakupa mifano mingi na RS Berkane. RS Berkane si timu kubwa sana. Ni timu sasa hivi kwa ubora baada ya Simba inayokuja ni RS Berkane.
Lakini kwa tafsiri hiyo ukiangalia kikosi cha Simba kama hao wachezaji wasitegue mitego ya mpinzani wao
Sio kikosi, ni kocha. Fadlu anayo majibu na nitakupa. Subiri. Mechi na RS Berkane. RS Berkane si wakubwa. Lakini walipocheza Stellenbosch hawakujitutumua kwamba sisi wakubwa. Walifanya tafiti au ma video analyst, taarifa hata hizi tunazozungumza, tabia yao ya kucheza inajulikana, yani Simba washindwe wenyewe kiufundi kwa sababu Simba wana uwezo mkubwa wa kushinda. RS Berkane walifanyaje? Ni kwamba wameenda kucheza kule Morocco. RS Berkane wana fainali wa michuano hii msimu uliopita. Unajua walichofanya? Walitaka waachie mtego wao wamiliki mpira. Wale wakimiliki mpira wanapanda juu, halafu hawana uwezo wa kuzitumia hizo nafasi. Ndio maana mpaka sasa mchezaji anayeongoza kwa kuwaletea mabao ni beki wao anaitwa Fawaz Basadien ambaye kafunga goli moja, akatoa assist mbili, kachangia mabao matatu. Wakiwa na mali, nimekutajia wanapoteza mipira. Sasa RS Berkane kwa kuwasusia possession wale wakashtuka, hawakukubali. Walichofanya RS Berkane walipanga baada ya golikipa 8-2. Sio unaelewa? Nikisema 8-2 kwenye makaratasi ilikuwa inaonekana ni 4-4-2. Kwenye kucheza waliwacha mbele, kuna mtu anaitwa Osama Limliu ambaye ndo alikuwa mbele kwenye average position. Hakuwa peke yake Osama, alikuwa na mshambuliaji mwenzake Osama, alikuwa na Riah Imadi. Waliobaki wachezaji wote wa RS Berkane walikuwa nyuma mstari wakati wa uwanja. Kwa hiyo matokeo yake ni nini? Walimiliki asilimia 47 Stellenbosch. Wanapaparika, hawatulii wakiwa karibu na lango. Ndio maana wamegongesha nguzo mara 6, counter attacks wamezifanya 5. Mechi hii si wako nyuma wengi, ikipigwa kamba waliwafunga 5-2. Sio, unaelewa vizuri? Marudiano Afrika Kusini. RS Berkane wamefanya stadi zao za kutosha. Safari hii kule wakawachia mpira wao. Stellenbosch wakamiliki mpira asilimia 61. RS Berkane asilimia 39. Mechi imeisha, RS Berkane wamepiga mashuti 15, 6 on target, 3 kamba. Wao wenyeji wamemiliki mpira asilimia 61. Wamepiga mashuti 8 on target, mashuti mawili, wamefungwa 3-1. Nitakutajia mfano mwingine. Stellenbosch washakutana na Fadlu Davids. Hapa sasa wana Simba wa Tanzania wasiwe na pressure yoyote. Fadlu Davids haya ninayoyasema.
ya Simba.
Na leo pia nimezungumza naye, nijaribu kukumbusha akacheka kishenzi. Anawajua vizuri mno. Steve Barker anamjua vizuri. Kocha Fadlu Davids ni mzaliwa wa Cape Town, mtoto wa mji. Walikutana tarehe 15 mwezi wa 3 2023 katika ligi kuu. Wakati huo Fadlu Davids anafundisha timu ya kichovu mno kwa maana rasilimali wachezaji uwanjani, inaitwa Maritzburg. Ilikuwa inaongozwa na John Maduka. Alipoondolewa John Maduka, Fadlu Davids ndo akapewa kuiongoza. Mzunguko wa kwanza Maritzburg walicheza na Stellenbosch ya mwalimu Steve Barker. Huyu Steve Barker yupo tangu 2017. Sawa. Walipokutana John Maduka hajui vizuri, akamiliki sana mpira, akamiliki mpira kipindi cha kwanza asilimia 54, tuseme mpaka mechi ni average asilimia 54. Hiyo mechi Maritzburg wakafungwa bao 3. Sawa. Ambao waliupiga mwingi. Walipokuja kurudiana tena mzunguko wa pili, Hamad wanamkuta Fadlu Davids. Fadlu Davids asidanganye mtu, mbali na kwamba ni kocha, ni mzuri sana haya ninayozungumza zungumza. Yaani kumsoma mpinzani, kujua uimara wake strength, kujua weakness yake udhaifu, alafu uweze kucapitalize. Unatumia vipi udhaifu wake kupata mabao. Sasa Fadlu Davids ana wachezaji wa kuungaunga, sawa? Akiwemo beki wa Stellenbosch wa katikati anaitwa Thabo Moloisane, yeye alikuwa anamjua, ni kijana wake, alikuwa naye Maritzburg. Watakapokuja anamjua vizuri. Wanamtegemea beki wakati ni kijana wa Fadlu Davids. Sasa walipokutana, Fadlu Davids yuko very smart. Kipindi cha kwanza kamiliki mpira. Kumiliki mpira akafunga bao kwenye dakika ya 33. Alifunga Rowan Lancaster Human ambaye Fadlu Davids kikosi chake alipanga 3 4 2 1. Sawa? Amini sorry. 3 baada ya golikipa 3 4 1 2. Hawa huyu mmoja anaitwa Rowan Lancaster Human, alafu wale wawili mbele kuna Amadou Sukun kushoto, kulia kulikuwa na Karim Kimvuidi. Najua unamsikia tetesi zinazungumza nyingi. Alikuwa wa Fadlu Davids, ndio maana anahusishwa na Simba. Kwamba ni rais wakimhitaji Simba. Fadlu Davids ni kijana wake Kimvuidi, yupo Orlando. Sasa ilivyokuwa ni kwamba Fadlu Davids alimstukia. Kipindi cha kwanza akapata bao. Kipindi cha pili wale Stellenbosch, mwalimu Steve Barker akabadilisha upande wa kushoto wote.
Yani beki tatu wake Fawaz Basadien akambadilisha beki wake hapa ni Sibia, beki wa kati kushoto akambadilisha kiungo wake anaitwa Ibrahim Jabar Nigeria, akambadilisha winga wa kushoto anaitwa Antonio Van Wyk akambadilisha, alafu akabadilisha winga wake wa kulia ambaye ni David Titus. Ni mbinu hizo, anabishana hapo na Fadlu Davids kimbinu. Fadlu Davids anamsoma, alipoona hivyo akamwambia wewe usinitanie, naye akabadilisha wa mbele wote, akamtoa Kimvuidi, akamtoa Kimvuidi, alikuwa mbali na Kimvuidi, alikuwa na Lancaster hapa nyuma, akamtoa na Sukulu, akaongeza watu wengine. Hiyo mechi hiyo Stellenbosch wakamiliki mpira kwa 66%. Fadlu Davids 34%. Anamjua. Wakimiliki mpira huwa wanavuruga kwa sababu sio staili yao ya kwenda kukufunga. Wanapenda uwe na mpira upande karibu na kati ya uwanja, kama wakati Simba wanafunga goli na Mudathir mechi dhidi ya Mbeya City, alafu wao ndio waje kucapitalize hizi corridors za pembeni. Sasa wakimiliki wao, wao uko nyuma, sio wazuri kutunza mali na wachezaji wao sio wa kutisha kihivyo, ni wazuri kwa sababu wako nusu finali, usiwapuuze, lakini uimara wao upo kwa kocha Steve Barker. Hiyo mechi matokeo yake kocha Fadlu Davids akashinda bao 1-0. Wakamaliza. Hiyo ilikuwa ni tarehe 15 mwezi wa 3, mwezi wa 5, 15, I mean tarehe 15, tarehe 13 mwezi wa 5 mwaka 2023. Fadlu Davids Maritzburg, ligi nzima mechi 30 walishinda mechi 7 tu. Mojawapo ni hii. Sawa. Na waliteremka daraja kwa sababu walimaliza na pointi 30, Fadlu Davids akafungasha virago. Kwa hiyo anamjua Steve Barker. Hii sasa habari njema kama hujaniuliza. Anaijua Stellenbosch vizuri, mbinu zao, labda Steve Barker aje na mbinu nyingine. Mbinu zile alizozitumia akawanyoosha Zamalek. Mbinu zile ambazo RS Berkane waliwashtukia, mbinu zile aliwanyoosha Stade Malien. Mbinu zile anazijua pia kocha Nasreddine Nabi. Tayari msimu wa shamshona mechi 3. Tena mechi ya mwisho ilikuwa ni tarehe 8 kapigwa 3-1. Mechi ambayo Nasreddine Nabi dakika ya 35 dakika ya 77 mchezaji wake Brandon Peterson alitoa kadi nyekundu. Wakati huo mechi ilikuwa 1-1. Stellenbosch baada Kaizer Chiefs kupungukiwa wachezaji wakabaki 10, si ndo wakaanza kumiliki, wakawa wanaenda wakimiliki mpira wanakuja wanakuwa dhaifu, sio naelewa vizuri. Nabi na Kaizer Chiefs katika kuanzia dakika 77 wakiwa pungufu wakafunga mabao mawili. Bao kafunga Pule Mmodi, bao kafunga Mfundo Vilakazi. Moja dakika 90 plus 5, moja 90 plus 11, yani dakika zile za nyongeza baada ya mpira kumalizika. Wakafa 3-1 wakati wanamiliki zaidi mpira wao, wakati wanacheza wakiwa wengi. Mechi tarehe 11 dhidi ya Orlando Pirates. Huyu huyu Steve Barker. Hii sasa iko tofauti na story ya na Kaizer Chiefs. Hii mechi ilisha bila bila. Kwa nini ilikuwa bila bila? Dakika 35.